Kwanza mimi naitwa David Ruto. Wewe unaitwa nani?
Abdi.
Unaitwa Abdi. Mkristo ama Muislamu?
Muislamu.
Muislamu. Swali lako gani?
Ile nimesoma 4:16 Luke.
Luka 4:16. Uko na swali hapo ndio uliza.
Sasa hapo wanasema kuna sinagogi hapo.
Ehe.
Sasa nijue sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sinagogi ni pale watu wanakusanyika kwa ajili ya mkutano ama kwa ajili ama sinagogi ni pale watu wanakusanyika kanisani. Sinagogi ni mjengo tu ama ni pale watu wanakusanyika. Sinagogi kanisa linakusanyika ndani. Kuna sinagogi na kuna lakini kanisa inakaa ndani ya sinagogi.
Kanisa. Sinagogi.
Na kwanza chukua Korani. Huo ni Muislamu tundili na yeye kwa Korani. Hiyo nimesikia ni Muislamu. Toa Korani tusikie sinagogi ni nini. Sio ukasema sinagogi ni msikiti. Msikiti ni tofauti na sinagogi. Chukua Korani hiyo kubwa. Kuna Korani kubwa hapo. Tuweze kuenda kwa swali lingine. Fungua 22. Korani 22:40 tusikie sinagogi ni tofauti na msikiti.
Inasema
Ehe.
huko, kuja hapa, kuja hapa uone.
Nasikia. Ni tafsiri ya Baruani 22:40, soma andiko.
Nafikiria unaamini hiki kitabu. Hiki ni kitabu chako.
Soma tu. Soma tafsiri ya ehe.
Inasema wale ambao wametolewa manyumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lahu kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka
Ehe. Endelea. Endelea. Ehe. Endelea. Endelea. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Ehe.
singelivunjwa nyumba za watawa
Ehe. Kuna nyumba za watawa, nyumba za watu wanafanya maombi, ehe, na makanisa na masinagogi na misikiti.
na makanisa na masinagogi na misikiti ambao ndani yake
Hata ukiachia pointi hapo, tunaona kuna makanisa, kuna misikiti na kuna masinagogi.
Masinagogi.
Sinagogi ni pale kuna yaani kanisa linakusanyika ndani ya sinagogi.
Ya sinagogi.
Wakolosai 1, Colossians chapter 4 verse 15. Isikia swali lingine.
Kolosai
Kolosai 4:15.
Kolosai 4
16.
16 inasema waraka huu
Ndio. Waraka huu Kolosai 4:15.
inasema inasema wasalimu ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake
Ndio. Ehe. Ehe. Endelea. Na Nimfa Ehe. Ndani Ehe. Kumbe kanisa linakaa ndani ya nyumba.
Ya nyumba.
Na hiyo nyumba sasa, hiyo sinagogi hapo Kanisa linakaa ndani ya sinagogi, kwa maana Yesu alikuwa kanisa, alikuwa akiingia sinagogi kwa kanisa.
Ya sinagogi. Kanisa.
Swali lingine mpatie mic. Wana swali lingine?
Hapana, lakini ile inasema ukisoma hapo tafsiri.
Ehe.
Tafsiri ya sinagogi. Bora.
Korani imetafsiri ikasema kuna tofauti ya sinagogi na kuna tofauti ya msikiti na kuna tofauti ya na kuna tofauti ya sinagogi, msikiti, kanisa. Unakubali Korani?
Eh.
Unakubali hiyo? Msikiti ni kando na sinagogi.
Na sinagogi.
Yaani msikiti na sinagogi ni vitu mbili tofauti.
Lakini Biblia bado anasema sinagogi ni msikiti.
Hata ukisoma hakuna haya ndani ya Biblia inasema sinagogi ni msikiti, hakuna haya.
Tafsiri. Tafsiri hapo.
Kwa aya kitabu gani?
Hapo tafsiri ukisoma.
Si maandishi, ni aya. Hakuna aya ndani ya Biblia inasema sinagogi ni msikiti, hakuna.
Hiyo hakuna, lakini kwa tafsiri. Tafsiri naona hapo.
Toa aya, toa aya hiyo tuisome.
Amekubali hakuna haja.
Ni sawa, amekubali, barikiwa. Mpatie swali lingine.
Sasa Yesu ni alikuwa dini gani?
Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa wa dini gani? Kwanza ningeomba msomaji tuelewe dini ni nini. Hosea 4, Ayubu 4 mstari wa 6. Kwanza tuelewe dini ni nini ili tuelewe Yesu alikuwa wa dini gani?
Gani?
Kitabu cha Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6.
Ndio.
Ayubu 4:6.
Ehe.
Neno la Mungu lasema, je, dini yako sio matarajio yako?
Inasema nini? Ehe. Je, dini yako Rudia andiko.
Je, dini yako sio matarajio yako?
Je, ehe, Dini yako, si ndio? Sio matarajio yako.
Na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Ehe. Wa njia zako. Sasa tuangalie njia tuweze kuona njia ni nini. Hiyo andiko lirudie, ni hivyo hivyo tu liko. Sawa. Sasa tuelewe njia ni nini. Korani 3:99 ili tuangalie Yesu alikuwa wa dini gani. Korani 3:99, yani chapter 399.
399.
Ndio.
Nasema 399.
Ehe. 399. Ehe.
Qur'ani inasema, sema, enyi mliopewa kitabu.
Nasema nini? Ehe. Sema. Chapter 399. Ehe.
Ehe.
Endelea.
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini
Sema. Ehe. Ehe.
mnawasuilia watu na njia, na njia, yani dini, dini, Njia,
Na nini? Na nini? Ehe. Kumbe njia ni nini? Kumbe dini ni njia. Ukisikia njia kwa Kiarabu inaitwa Sasa ukisikia njia kwa Kiarabu ni Sasa ingia tusikie Yesu ni nani.
dini. dini.
Mathayo, Yohana 14:6.
Yesu akasema, mimi ndimi njia, dini,
Ehe. Yesu ni Yesu anasema ni Na kwa maana tumeona ndani ya Korani njia kwa Kiarabu inaitwa na Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
dini, dini, Na uzima.
Yesu mwenyewe ni dini, na wote wanaomfuata Yesu, yaani dini hii, wanakuwa Wa Kristo.
wa Kristo.
Na Kristo naye ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Mpatie maiki. Swali lingine.
Hapo hujanijibu.
Hapa si ya kujibu.
Vile nimekuuliza
Ni wapi si ya kujibu?
na vile ulinijibu unapatia tu tafsiri ya dini.
Ehe.
Unasema ni njia.
Tafsiri ya dini kwanza tafsiri ya njia tumeona ni dini, si ndio?
Ni njia.
Na tukaona Yesu ni njia, si ndio? Njia ni nini kwa mujibu wako?
Dini.
Kwa mujibu wa Korani njia ni nini?
Ni dini.
Yesu akisema yeye ni njia, anasema yeye ni nani?
Kwani
Yeye ni dini, si ndio?
Yesu ndio dini.
Yesu ni dini.
Ni dini yeye mwenyewe.
Ndio. Tumeona njia inaitwa dini. Na Yesu anasema anaitwa njia, anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Yaani Yesu ni dini. Na yeyote atakayefuata Yesu anakuwa Mkristo. Patiana maiki. Sikia, yule atafuata njia hii ambayo ni Yesu. Yaani njia hii tumeona ni dini. Yule atafuata dini hii inaitwa Kristo anakuwa Mkristo. Mathayo 4:19. Yeyote atakayefuata njia hii, na njia tumeona ni dini. Mathayo 4:19.
4
4:19 Mathayo.
inasema, akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio. Akawaambia, nifuateni, nami. Yesu anasema nifuate, yaani tukifuata hiyo njia, tukifuata hiyo njia tunakuwa watu wa njia hii.
Nifuateni. Hiyo.
Matendo 9:2.
9:2 Matendo.
9:2 Matendo. Matendo ya Mitume 9 aya ya 2.
4:9
9, Matendo ya Mitume 9 aya ya 2.
inasema, akataka ampe barua ya kwenda Dameski
Ndio. Huyu ni mtu anaitwa Paulo, akataka apewe barua ya kwenda Dameski
zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii
ehe, ili akiona watu wa njia hii, na tumeona njia ni akitafuta watu wa dini hii na ndio ehe, ambayo ni nani?
ni dini na hii ambayo ni Yesu, ni Yesu.
Sasa akafuata watu wa njia hii, na hao watu wa njia hii walikuwa Wakristo, kwa maana hata walipofika Antiokia, hapo Antiokia, kwa maana Antiokia hawakuwa Ukristo haukuwa Antiokia, hapo ukaanzia, lakini hata zamani Ukristo ulikuwa. Patiana maiki.
Nimeshukuru mwalimu. Sawa.
Umeshukuru. Swali lingine, na mbona ulienda Islamu?
Ah, bado.
Toa andiko. Mbona kwa nini unaenda Islamu? Uliniambia unaitwa nani? Unaitwa Abdi. Sasa Abdi, ningeomba tuweze kusaidiana. Mimi ni Mkristo na ningetaka hata wewe uwe Mkristo ili tuweze kuokolewa. Wewe unaamini Qur'ani? Unaamini Qur'ani, si ndio?
Eh.
Unaamini Qur'ani? Qur'ani 5:33 hadi 35.
Korani 5
Qur'ani 5:35.
5:35 nasema
Ndio. Ehe.
neno, enyi mliamini,
Sikia, kwa maana wewe hapo ndio umeamini. Ehe.
enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia, njia,
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni nini? Kwa hiyo Muislamu anaambiwa tafuta nini?
njia ya kumfikiria pepo yake.
Teremuka na andiko ya kumfikiria, ehe, ya kumfikiria Mwenyezi Mungu.
Na
Rudia, soma vizuri.
enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Nani?
kumpikilia pepo yake.
Kupikilia pepo yake ama kupiga kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ili tuweze kupigilia pepo yake, tutafute njia. Hii njia tunaambiwa tuifuate ili tuweze kupigilia Mwenyezi Mungu ama tupigie pepo yake. Hii njia ni gani? Yohana 14:6, soma.
Yesu akasema,
Unakubali hiyo andiko? Unaikubali? Unaambiwa utafute njia.
njia
Hiyo njia sasa tutaifuata, tupige kwa tufikirie peponi, pepo ya Mwenyezi Mungu.
ya Mwenyezi Mungu.
Tutafuata njia gani hiyo? Tuna Muhammad anasema ufuate. 14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi
Yesu akamwambia, mimi, ehe, na kweli na uzima, mtu aje kwa Baba.
ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Kumbe Muhammad anakuambia tafuta njia, Na hii njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu ni nani?
Njia.
Ni Yesu.
Yesu.
Uko tayari?
Haya bwana.
Hapo ndio uko tayari kufuata hiyo njia?
Nafikiria haina shida.
Eh?
Nafikiria tu haina shida. Unajua hii,
Usijaribu kupinda ulimi, usipinde ulimi tafadhali.
Unasema hapa Yesu anasema kwa njia ya mimi. Sasa njia yake sasa njia yake wewe hujaniambia.
Kwa njia ya mimi.
Unaambia Yesu mwenyewe ni njia. Yeye mwenyewe. Na Yesu kuna njia sasa anafundisha ya kufikisha Mungu. Hiyo njia hujaniambia ya Yesu.
Yesu mwenyewe ndiye njia, anasema mimi ni njia, kweli na Rudia andiko hiyo tena.
Na uzima. Yesu akasema,
Sikia, sikia, ni kama hujasikia vizuri. Yohana 14:6, rudia.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, sikia jina, mimi ndimi.
mimi ndimi njia,
Sikia, sio njia ingine. Mimi ndimi nani?
njia.
Uko tayari? Hiyo andiko ndiko iko hivyo. Usipinde ulimi. Najua ukweli ni chungu kuamini. Yesu ndiye pekee anaweza kutuokoa. Na hata Muhammad mwenyewe anajua Yesu anaokoa. Ama sitaquote hiyo kitabu vile nimeacha. Haiko hapa, iko kwa mbali kiasi. Acha ikae. Muhammad mwenyewe andikiri. Ndio kwa maana anasema, sikia, hapo ndio unajua tunafaa kufundishana. Qurani 16:43 inasema ikiwa kuna jambo hujui, uulize watu wa vitabu. Watu wa vitabu ni Wakristo. Soma andiko 16:43 kitabu cha Qurani. Usiogope, usiogope.
16
Tangia kuanzia leo usiogope. Uko ukia tu. Kama uko na jambo utauliza na utajibiwa. 16:43 Qurani.
inasema, 16:43 inasema,
Ndio. Ehe. Endelea.
Waislamu,
Soma.
43
Ama uko na swali hatafunga usiendelee zaidi.
inasema, nasi hatukupeleka kuwa mtume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Uko na swali lingine? Nasi. Ehe. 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 Endelea.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ninyi hamujui.
Basi ya vitabu vya nani? Ehe. Ikiwa amuju, ikiwa kuna jambo hujui, uliza watu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu ama kumbukumbu za ulize watu waliopewa vitabu kabla yenu, watu wenye kumbukumbu ya vitabu vya kale.
Vya kale.
Na ukichukua Qurani hiyo 16:125 inasema ni watu wa Biblia, sio hii hiyo kubwa. Qurani hii kubwa hiyo
Hii kubwa
Ndio.
16:125.
16.
Tusikie hao watu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ni kitabu gani hicho?
Kumi na
16 16 verse 125 Qurani tafsiri ya Baruani 16 verse 120.
hii ni 17. 16 125 ndio hii.
Soma hapa. Na
Na najadiliana
sikia, hao watu naambiwa uende ukaulize maswali ama ukaulize kama kuna jambo hujui. Hao watu vitabu ambao wanatumia ni kitabu gani? Soma.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia kwa watu wa nani?
katika watu Biblia, wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo, na Wakristo,
Watu wa Biblia unafaa. Na wakina nani? Funga kitabu.
Tuendelee.
Funga kitabu.
Tuendelee. Bado wa Kristo wana
Wakristo.
Uko na swali?
wa Twende. Wakristo wana
Patie huyo mwingine swali. Na naona ni kama muda umeenda sana, tutaweza kuomba.
Kwa hivyo dini zilizotangulia si Uislamu. Dini ile
Hata Waislamu wenyewe wanakiri walikuja nyuma. Sukua Korani ndogo 62:3.
Inaitwa Suratul Jumua.
Suratul Jumua ama Suratul Jumaa 62:3. Waislamu wenyewe wanakiri, si mimi. 62 verse 3.
Suratul Jumua.
Ehe, Waislamu wenyewe wanakiri walikuja nyuma.
Hawakukuja, dini za Yesu zilitangulia.
Soma hiyo andiko, naona muda umeenda sana. 62. Ai. Mekula muda. 62 verse 3.
Inasema,
Ndio.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu kuja nyuma.
Na amemleta nao, tulio Waislamu walikuja nyuma, na kwa sababu walikuja nyuma wakakuta Wakristo. Kama kuna jambo hawajui, kama hawajui mambo ya Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu alikufa, waulizie. Funga maandiko tuweze kuomba, tufungie mkutano hapo.
Wakristo
Kesho tena karibu.
Sawa sawa.
Sawa. Mimi na mtandao naweza fuatilia, mtandao unaitwa This Way Ministry. Mtandao unaitwa This Way Ministry, unaweza fuatilia. Tutaomba. Baba yetu utupendaye, jina lako litukuzwe kupitia mwanawe Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kutuongoza tangia tulipoanzia hadi kwa wakati huu. Litukuzwe kwa yote na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen.